Mambo vipi bro?
Safi, vipi hali?
Salama kabisa. Watu wengi sana wanakutambua kama Kishoka. Tukianza moja kwa moja kwa jina lako kamili ni nani?
Naitwa Ramadhani Musa.
Ramadhani Musa au Kishoka, muda mrefu sana uko kwenye movie, ni actually kila mmoja anakutambua. Muda mrefu sana hujaonekana kwenye movie. Nini shida boss?
Sio muda mrefu. Ukisema muda mrefu unakosea kwa sababu hizi kazi zetu tunazofanya tunafanya kwa vipindi. Huwezi kila siku ukawa unatoa movie, sawa? Kwa hiyo kuna wakati unapumzika kidogo na kuna wakati inatokea chance unafanya. Kama sasa hivi nimefanya Maneno ya Kuambiwa, tamthilia ya Maneno ya Kuambiwa, nafikiri unajua. Lakini pia leo unaona niko huku Dodoma, kuna filamu ya Timu Mveme. Si unajua Timu Mveme? Kwa hiyo nafanya pia kazi yao. Kwa hiyo ukisema sijaonekana muda mrefu, no, naonekana.
Vipi siri ya mafanikio? Maana wengi wanafanya movie lakini hawafiki katika level yako. Siri yako ya mafanikio ilikuwa ni nini?
Asili ya mafanikio ni kujituma na kusikiliza kile ambacho unaambiwa na either director au yoyote ambayo anahusika katika ile filamu ambayo yeye anakuongoza, basi ujitume nayo. Lakini pia katika mafunzo, kama yuko mwalimu, hata kama ni mdogo, wewe unajiona ni mkubwa, unatakiwa ni kusikiliza. Ukubwa ni mawazo yake. Wewe unaweza kuwa mkubwa kiumri, lakini yeye akawa na vitu vingi vya kukupa ili kukufikisha pale. Kwa hiyo ili ufike pale lazima usikilize na ujitume.
Katika sini ambazo ulikuwa ukicheza mara nyingi umeonekana kama ni jasusi, jambazi, haijakuwa asili katika maisha ya kawaida?
Binafsi imeniathiri kupitia kwa baadhi ya watu, sio wote, kwa sababu kuna wengine wananipenda. Nafikiri hata wewe mpaka kufikia kunioji unapenda kazi zangu, si ndio? Kwa hiyo athari ni ndogo sana, ila kikubwa ni kwamba bado nashukuru Mungu kwamba ndio kazi ambayo imeniweka. Wote hatuwezi kuigiza nini filamu za mapenzi. Unaona, kwa kuna mtu muonekano wake ni filamu za mapenzi, kuna mtu muonekano wake ni filamu za kijambazi. Kishoka muonekano wake ni filamu za kijambazi. Unawezaje kumweka kwa mapenzi? Kwa hiyo hizo athari ni ndogo ndogo tu, lakini tunavumilia, tunaendelea kuvuka, na mwisho wa siku watu wanaendelea kunipenda Kishoka kama Kishoka, na hivyo yani.
Vijana wengi sana wanafanya movie lakini wanafeli. Unafikiria wapi ambapo wanakosea?
Mimi nasema unajua, asilimia kubwa ya vijana wanataka uharaka. Yaani mtu anakuja katika filamu anataka afanye filamu alafu anataka uharaka naye awe kama fulani, bila kujua kwamba yule fulani alianza chini na alistruggle kweli kweli mpaka kufika pale. Sasa yeye anataka akija akicheza filamu moja basi hiyo hiyo imtoe. Ushaelewa? Bila kujua kwamba huyu Kishoka wa leo alicheza filamu nyingi. Kuna filamu toka mwaka 2000 anacheza hazitoki. Kamera ilikuwa 3CD ya kushika hapa, utafikiri unapiga simu, unavijua vikamera vidogo. Unashuti, kesho mwenyewe kaja ukichukua hivyo hivyo, yani ni mahangaiko tu mpaka leo kufika hapa. Ni filamu nyingi ambazo nimefanya ili niweze kupata nafasi, na nilijituma na kusikiliza kile ambacho ninaambiwa mpaka leo nimefika hapa. Namshukuru Mungu, lakini pia niwashukuru pia mashabiki wangu ambao wao ndo kwa mchango wao ndio wameniweka juu. Kishoka yuko juu kwa sababu ya mashabiki na kwa uwezo wa Mungu.
Kupitia movie ulizozifanya ni mafanikio gani ambayo umeyapata mpaka sasa hivi?
Fanikio la kwanza ni kujulikana na watu. Unajua kikubwa katika maisha, kwanza ujulikane na watu. Ina maana itakuwa rahisi wewe kupata msaada wowote ambao utakuwa unahitaji wa kibinadamu. Hilo la kwanza. La pili, mafanikio yapo, siwezi kuyasema yote, lakini naishi na mtoto wangu, lakini najua mwisho wa siku ipo sehemu ambayo tutaishi na mtoto wangu, na hiyo sehemu ipatikana kupitia sanaa.
Dodoma kuja kufanya nini?
Nimekuja kufanya kazi ya filamu. Timu Mveme ndo wameniita na ni washikaji zangu, na mimi najihesabu kama Timu Mveme kwa sababu ni mara kwa mara wananiita, nafanya nao kazi, na ni watu ambao kwa hapa Dodoma nafikiri wako juu sana, ni the best kabisa.
Movie imepotea, Watanzania wanasema baada ya miaka kadhaa, miaka yenu ile mlifanya vizuri, lakini hapa katikati movie imepotea na wameegemea sana kwenye masuala ya tamthilia. Unafikiria shida ni nini na mpaka sasa hivi mmeamua kuingia katika tamthilia sana?
Mimi nafikiri tamthilia toka zamani zilikuwepo, sawa. Na unazungumzia masuala wanasema imeshuka sanaa, sijui imeshuka.
Movie kama imeshuka.
Mimi nasema sanaa haijashuka, ila sisi wenyewe wasanii ndio tumeishusha sanaa. Tumeshusha kwa sababu gani? Tumeshusha kwa sababu ya hii changamoto iliyokuja kwa kazi za kigeni, hizi season sijui na nini. Unakuta baadhi ya wasanii na wenyewe wanafanya biashara hizo za season. Sasa umeiacha kazi yako ya sanaa, au sio bwana? Alafu umeingia katika biashara nyingine. Lakini pia changamoto nyingine ni kwamba makampuni ya filamu Tanzania ni machache. Kwa kampuni ni moja, ikifilisika hiyo ina maana sana wewe tena ndo basi. Kinyume na hapo ni kwamba lazima wewe usambaze kazi yako wewe mwenyewe, uhangaike mtaani mtaani huku na huku. Kwa sanaa imeshuka, sisi wenyewe wasanii ndio tumeishusha, na sisi wenyewe wasanii ndio tutakaoipandisha. Kwa sababu gani? Hata India soko lilishuka miaka 5, lakini lilivyopanda lilipanda moja kwa moja. Kwa hiyo kuna vitu vidogo tu, changamoto ndogo ndogo tu tunapitia, lakini mwisho wa siku mimi nina imani kazi nzuri ndio itakayorudisha soko juu.
Mashabiki sasa wa Kishoka unawaambiaje?
Mimi nawapenda sana na ninawashukuru kwa kunichagua na kwa kunipenda na kuchagua kazi zangu. Sawa sawa. Kazi nyingine zinakuja kama ilivyokuja Maneno ya Kuambiwa, Jumba ya Dhahabu, Misukosuko na nyingine. Sijakosea. Kama nimekosea nafikiri wangeniambia, lakini kwa sababu wanafurahia napatia. Sasa niko Dodoma, niko na timu Mveme na nafanya kazi yao. Mimi nina imani nitafanya kwa uwezo ili kukidhi haja zao mashabiki wangu.
Karibu sana Dodoma.
Asante sana.